Ewe Mungu wa mashariki, nakuomba sikia kilio changu, na yoyote atakayedhurika hapa ni kanisa Roman Katoliki Mtimhoo ndilo linahusika na kusababisha ghasia hii, kukalia shamba langu kwa mabavu. Kanisa Katoliki likahusika kukalia shamba langu kwa mabavu miaka hiyo. Ewe Mungu wa magharibi, Mungu wa kusini, Mungu wa kaskazini, naomba upokee kilio changu. Hembeta pesa au mtu wewe sawa kule watu wa ubadue
Kwa hiyo sisi hatuwezi tukaondoka kwa sababu tunamlinda na sisi padri wetu, na padri wetu sisi ndio tumemwambia aje, padri yuko mikononi mwetu. Kwa hiyo si hatuwezi tukaondoka.
Hapa chini tusali.
Tumsifu Yesu Kristo. Muendelee kusali asubuhi, lakini msitusumbue. Tuzungumze.
Kwa mila niliyoifanya pale, na mtu asiguse akang'oa ile migomba nini. Kwa lolote lile litakalotokea, basi mimi sitahusika kama watagaidi amani, umoja na upendo. Na bado mimi pamoja na wao kuninyanyasa, bado mimi niko kwenye imani lao. Kwa majina naitwa Peter Morris Shirima. Shamba hili ni mali ya baba yangu Morris, akaniachia shamba hili baada ya yeye kufariki. Wakaja sasa serikali ya kijiji, ile kamati ya maendeleo UDC, nataka eneo la shule kwa ajili ya ujenzi wa shule ya umma. Wakaniambia tunachukua ili eneo bwana kwa ajili ya upanuzi wa hii shule ya umma, hii ya shule ya Mtimhoo. Sasa Hamad kuja kukaa, nikaona badala ya upanuzi wa shule ya umma wakajenga kanisa. Na hata kama ingekuwa imejengwa kituo cha polisi hapa, ni bado ningekuwa nimelalamika, kwa sababu mimi nilishatoa eneo la maendeleo la shule ile na barabara ile ya kutoka hapo mpaka kwenye shule pale.
Kwa majina naitwa Morris Peter Shirima, mzaliwa wa mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Rombo. Sasa kutokana na kwamba tumeomba haki yetu kufuata utaratibu wa kiutawala, hawataki kutupa haki yetu. Sisi tumeamua kuingia shambani. Tumeamua kuingia shambani kwetu kwa amani na upendo. Hatuna ugomvi na mtu, hatuna kelele na mtu. Tunaotesha mazao, tunaotesha nyumba pale, tunajenga nyumba pale ya makazi, tutajenga nyumba za kibiashara pale. Sasa kama yeye kanisa Katoliki kwamba tumelivamia, waende mahakamani watushtaki. Sisi tupo tayari kwenda mahakamani, kuitwa mahakamani na kwenda na dokumenti zetu tukajibu hizi hoja, kwa nini tuingie shambani.
Kwanza sisi hilo eneo tulipewa na kijiji, mikataba yetu ni sisi na kijiji ndo walitupa, na kijiji wao hatujui wao walichukua kwake kwa utaratibu gani. Kwa hiyo mkataba tulionao ni sisi na kijiji cha huko Mtimhoo. Kwa hiyo sasa manake ni kwamba iliko ni kati ya kijiji na yule mzee ndo paswa wazungumze, maana wao ndo walipeana, alafu kijiji kikatupa sisi. Kwa hiyo hatukuwahi kuingia mkataba wowote na wale wa ile familia, hatuwajui kwenye mahusiano sisi na yeye, ila sasa hii ndio alikuja kuclaim kwamba ile eneo kijiji na walivyochukua kwake wakatupa sisi, tukaanza kupaendeleza. Kwa miaka yote hapakuwa na maneno kabisa, mpaka nafikiri kama miaka 6 hivi ndo aliwahi kuraise kidogo na akakaa kimya. Baadaye akaja akanyanyuka tena akaongea na akakaa kimya. Sasa hii juzi ndio akaja sasa na fujo kabisa, lakini palikuwa na amani na endelea kama kawaida, kama ulivyoona pameendelezwa kwa miaka mingi, sio mahali pasiku pa jana, pana makazi ya muda mrefu na mpaka sasa pameshatajwa ni parokia, Na alikuwepo na alikuwa anaona shughuli zote zilikuwa zinaendelea, akakaa kimya. Sasa mpaka imefika climax kabisa, mpaka imeshatoka kwenye kituo cha sala imeenda Kigango, imemaliza Kigango, imeteuliwa kuwa parokia kwa miaka mingi, imeteuliwa na mimi nishaishi hapo kwa mwaka mmoja. Baadaye sasa imekuwa parokia na ina miaka sasa nafikiri karibu 10 tangu imetajwa parokia, inafika 7 mpaka 10.
Ndio.
Ndio sasa anakuja kusema kwamba ni kwake. Sisi tukasema kama ni kwake tu aende mahakamani, labda pengine kama OCD alivyomuelekeza ndiko ambako labda haki yake ataipata, ijulikane kwamba ni kwa nani tu.
Mm.
Na yeye pia alichukuliwa akaenda akachukuliwa maelezo, tumeambiwa tupeleke vielelezo.
Mm.
Kile kikao cha kijiji kilichokaa kikatukabidhi na zile saini na kiasi alichofidiwa na kijiji, maana kijiji kilimpa shamba lingine inaitwa Kirachi, walimfidia pia fedha, nafikiri nafikia gharama yake kama 5,000 mwaka 1980, kwa ni kama shilingi 5,000 hivi.
Mm.
Na alipokea fedha na eneo kule alilipokea na analitumia.
Naitwa Kamishina wa Ardhi Msaidizi mkoa wa Kilimanjaro. Hili ni mwezi wa, kama sio mwezi wa pili ni mwezi wa tatu. Tulifika eneo hilo wakati tunatoa hatimiliki, tulikuwa tunatoa hatimiliki za kimila kufuatia mpango wa matumizi bora uliofanywa na Tume ya Matumizi Bora ya Ardhi. Ilienda hapo kamati ya Bunge ya huduma za jamii, ardhi na maliasili, na huyo mzee anaitwa Peter Morris aliizi hiyo hoja yake pale. Wakati mwenyekiti wa, tulikuwa na kamati hiyo, lakini pia tulikuwa na mheshimiwa naibu waziri wa ardhi. Kwa hiyo huyo bwana alikuwa na bango analinyanyua. Mheshimiwa naibu waziri wa ardhi akasema tuonane na huyu mtu kabla tukimaliza hii shughuli tunayofanya hapa. Lakini wakati huo huo wajumbe wa ile kamati walichukua initiative za kumsikiliza yule bwana, na kwenye hotuba ya mwenyekiti wa kamati ya ardhi na maliasili alivyokuwa anazungumza, alipenda kumsikiliza yule bwana Peter Morris kwamba kulikoni, ana shida gani. Lakini kijiji kilicho, wananchi wote waliokuwepo kwenye hilo tukio walimkana huyo bwana. Mwenyewe nilishaona maeneo ambayo amelipwa fidia kwenye makaratasi yake ambayo wakati fulani aliwasilisha, alishalipwa fidia tangu miaka ya 70. Kwa hiyo yeye, mimi ushauri wangu kwenye hilo, kama anaona bado ana jambo la kufanya, kwamba bado iko haki yake hapo, vyombo vya utawala vilishafanya, kamati za ulinzi za wilaya zilishafanya huko nyuma, mitasari ipo. Kwa hiyo ni mtu tu ambaye hataki kuelewa. Sasa kuna mahali ambapo haki ya mtu pengine inaweza ikasikilizwa vizuri zaidi. Tuseme labda juhudi za kiutawala pengine zimeshindikana. Kwa hiyo aende kwenye vyombo ambavyo vinatoa haki ili aweze kusikilizwa, na kama haki yake ipo basi aweze kupata hiyo haki yake. Mimi huo
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.